Stories bana, moja kati ya story ambayo nakumbuka hapa hapa kwenye Spotlight nilikuletea na nikakwambia kwamba kuna video ambayo ilimuonesha ABDUKIBA pamoja na MBOSSO kutokea pande za Wasafini, huku ABDUKIBA akitokea pande za Kings Music, walionekana kwenye studio za Kings Records. Kwa hiyo ile video clip ilionekana na nini, na nikaleta hapa hapa kwenye Spotlight nikawaambia, bwana wanangu, hawa watu wawili wanaonekana wako pamoja. Sasa vipi? Kwa sababu Wasafi Record Label lakini pia na Kings Music Record Label ni maji na mafuta, yani ni vitu ambavyo haviwezi kukaa sawa kabisa. Lakini bwana MBOSSO na ABDUKIBA walionekana, lakini pia na wenyewe wana story zao behind. Kuna vitu ambavyo vile vinaendelea kwamba vitu vikipita kwa ABDUKIBA vitaenda tena ndio vitapita kwa MBOSSO na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba hawawezi hawa watu kuwa pamoja kutokana na hizo rumors ambazo zinasemekana kwamba mwanamke akipita labda na ABDUKIBA alafu ndo akapita na MBOSSO, kwa MBOSSO kama anakula wanaita makombo na nini, kwa mambo yakawa ni mengi. Lakini bwana, finally kupitia mtandao wa Instagram ABDUKIBA yeye mwenyewe aliposti video ikimuonesha kwamba yuko studio. Sasa kile kitu ambacho nilikuja niliwaambia kwamba hawa watu wanawezekana kuna kitu wanataka kukifanya pamoja. ABDUKIBA ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram na ameonyesha video clip ikimuonesha yeye pamoja na MBOSSO Khan kutokea pande za Usafiri wakiwa pamoja kama kwenye ni studio session fulani hivi. Kwa hiyo natarajia kuliona goma kali likiwa linatoka. Tunajua kwamba MBOSSO ni msanii mkali na anakiumiza noma sana na ni noma kabisa. Alafu pia ABDUKIBA anafanya vizuri na yeye kwa nafasi yake na ni noma kabisa. Alafu pia hajatoa pia ngoma hapa katikati kidogo, kwa hiyo watu wamemiss flavor kutoka kwa ABDUKIBA. So let's wait and see ili tuweze kuona ni kitu gani ambacho hawa watu wawili wametuandalia na wanataka kuja kutuletea fans wao.
Spotlight.